Atakuwa akifurahia kwa sababu wewe unanyamaza. Ulipigiwa maneno ikajaa kwa kichwa. Sasa ukinyamaza, adui atafurahi. Vunja kila ngome zao, vunja kila maagano yao, vunja kila madhabahu zao, teketeza mikutano yao, teketeza mikutano yao. Ni wakati wa kuteketeza. Ingia katika anga, anga yako isitumiwe na mtu. Vunja maagano zao, teketeza madhabahu zao, ondoa maneno yaliyonenwa, ondoa, ondoa katika anga yako, ondoa roho za umasikini, ondoa roho za kuonewa, ondoa roho za magonjwa, ondoa roho za roundabout, ondoa kila kitu kilicho kinyume cha maisha yako, ondoa, tamka. Nataka utamke wewe mwenyewe. Ninapokuambia ondoa, na wewe unasema nimeondoa. Vuta rimini, vuta katika kila jina, vunja madhabahu zao wamekuonea. Mungu anasema mwaka huu, mwaka huu ni wa urejesho. Mungu akakurejeshe chochote kilichopotea. Makuku yaliyochinjwa, wewe unayajua kwamba makuku yalichinjwa. Nyamazisha hizo sauti. Kupotea, napotea memory, magonjwa ya laana za ukoo, toka ndani yao. Toka katika madhabahu zao. Wasichana wao wakiolewa wanakufiwa na mabwana. Ni mwaka wa kurudishiwa kila kitu ambacho Bwana kilipotea. Asante, asante kwa yule mama, asante kwa yule mzee, asante kwa ajili ya yule mjane, asante kwa ajili ya yule mtoto, asante kwa ajili ya yule kijana, asante kwa ajili ya ile nyumba, asante kwa ajili ya ile familia. Asante Bwana Yesu, nimekuona Bwana ukishuka katika nyumba za watu wako. Nimekuona Bwana ukitenda makuu asubuhi hii. Asante kwa sababu ya rehema zako Jehova. Nimekuona Bwana ukishuka. Bentadmini ya my Father. Oh Baba, nimekuona. Ndio Baba, ninasema asante. Nimekuona Bwana umeshuka kwa ajili ya kuhudumia watu wako. Nyosha mkono yako sasa, Bwana anaanza kutembea. Mimi Lord my Father, nyosha mkono yako sasa. Bwana anaanza kutembea, anaanza kufika kwa nyumba yako. Mwambie Bwana asikupite. Anapopita Baba katika nyumba hii asikupite, ili Mungu akaweze kukuhudumia. Hoja yako imesikiwa, kilio chako kimesikiwa, machozi yako yamesikiwa, maumivu yako yameonekana. Ndio Baba anasema nashuka sasa, kutana na mahitaji ya watu wako Jehova. Tena Lord my Father, ndio Bwana wa rehema, ndio Bwana, ndio huyu ameshuka. Alisikia kilio chako, aliona machozi yako Jehova. Ndio Mungu, ndio huyu anashuka. Roho wa Bwana anashuka sasa. Renda rabini ya my Father, Mungu wa rehema, nyosha mikono yako juu. Kuna mambo Mungu anafanya. Mentabini ya watu walikusahau, hata simu haipigwi, watu walikusahau. Ni mapolia my Father, watu walikusahau. Leo Mungu anasema nimekuja na nimeshuka. Bene valaida, vile alikumbuka wana wa Israeli, ndio sasa anashuka, ameshashuka tayari. Naona anaanza kuhudumia watu. Leo Lord my Father, tini valaida rimia, nguvu za Mungu zinashuka sasa. Katikati hapo ninaona Bwana ameshuka. Remember valaida two sisters there. Randa rimini ya nguvu ya Mungu inatembea sasa. Nguvu ya Mungu inatembea kila mahali ambapo amefungwa, watu wanafunguliwa. Kila mahali watu wanafungwa, wanafunguliwa sasa. Roho wa Bwana anatembea, Anaingia kwa nyumba yako, anaingia kwa watoto wako, anaingia sasa, anaingia, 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 anatoa makamba ya kujinyonga, anaondoa, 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 anaondoa roho za kunywa sumu, anaondoa, anaondoa roho za kujinyonga, anaondoa kila maroho inayozungumza inaondoka kwako. Oh Yesu, nyosha mikono yako. Kuna kazi Mungu anataka kufanya leo. Ni siku ya kurejeshewa kila kitu. Hizo maroho, hizo maroho za ukoo, hizo maroho za ukoo, sikia mahali huko, roho ya loro Bwana, roho ya ukoo, mahali huko, roho ya ukoo, roho ya ukoo, nasema roho ya ukoo, nyosha mkono yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako,
Niko mbele zako, unisamehe dhambi, makosa na machukizo.
unisamehe dhambi, makosa na machukizo. Bwana Yesu, unikumbuke kuanzia leo, unikumbuke kuanzia leo, kuanzia sasa, unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke.
Bwana Yesu, unikumbuke kuanzia leo, unikumbuke kuanzia leo, kuanzia sasa, unikumbuke, unikumbuke Bwana,
Funga macho yako, kuna kazi Mungu anafanya.
Oh yes.
Watu waliokula miseto, unaota unakula nyama usiku, unakula mchele usiku kwa mikutano. Haya, hizo michele toka sasa, toa hizo michele na hizo nyama, toa, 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 toa. Wewe ndio utatoa, toa, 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 toa sasa, toa kila michele, toa michele yao, toa nyama zao, toa sasa, toa, toa.
Zitoke, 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 zitoke.
Nasema toa.
Natoa, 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 katika jina la Yesu, natoa, natoa, natoa.
Hizo ndizo zinaleta kansa, zinaleta uvimbe, hizo maroho hizo. Toka, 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 toka.
Natoka, natoka, natoka katika jina la Yesu, natoka, natoka, zitoe, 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 natoka, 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 nazitoa, nazitoa, nazitoa. Kwa jina la Yesu. Zitoke, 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 zitoke.
Kiri kwa kinywa chako, toa hizo nyama, toa hizo mchele, toa magonjwa.
Natoa magonjwa, pressure, natoa, natoa, natoa upofu katika jina la Yesu. Natoa, natoa.
Kumkasha kaviva. Sasa mtafanywaje? Eh? Taono mbahama kuku takulimbana na vavulamba kabona ninwakasana kokona ndigire kabana. Haya, Mungu atakusaidia kwa sababu umeshafika hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu atakusaidia. Lakini mpaka kunuge masharti. Bila hivyo tutafanyaje? Haleluya. Wapendwa Wataita wangu, mnadanganyana na mnazidi kuisha. Haleluya.
Kama mnasikia kwenu kulikuwa na vitu na waganga walikuja, kimbia mara moja nije disconnect ile nini, ile network. Tukaona nipata. Lakini ile nini, madhabahu zenu za kufungwa vichwa nini, chumvi kwa kichwa, wakiwa kilemba. Eh? Niambie mama nani? Kwaenda kwaka na shida. Weni cha kindo chetakasa chevunja madhabahu. Chumvi kilo 2 ge zikuangada gi haya. Kwa tembea nacho. Ukakuzikana uwangu, baadhi kakuzikana uwafu wa moni. Wapi? Bwana asifiwe sana. Madhabahu inavunjwa na neno la Mungu. Haleluya. Na uwezo wa Mungu na ufunuo ndani ya mtu aliyepewa mambo ya madhabahu. Haleluya. Mimi sikatai kwenda kuombewa huko. Ndio mlombeo. Chukua mpaka ngoro, maana wengine walichukua mpaka ngoro. Sasa mtafanywaje? Na hamtaki ukweli. Bwana asifiwe sana. Unajua madhabahu, wacheni mimi niwaambiage ukweli. Madhabahu haitaki ujanja. Ukifanya ujanja kwa madhabahu, mtaisha hiyo ukoo. Halo? Mtafanya nini? Eh? Manake wale watu wa madhabahu ni wajanja. Sio kama nanipata? Halo? Kwanza nataka niwapatie siri moja ambayo itamaliza watu ambao sasa hawaijui. Bwana asifiwe sana. Nanipata dadi? Kwa mfano, kwa kuwa baba yao bominde huko. Unanipata? Tutakuta baba zako. Haleluya. Na wale wa zamani ni wajanja, wanasema babu yako alikufia kwa vita. Vita si first world war ama second world war. Haleluya. Alafu pengine yule babu yako akienda kwa vita alikuwa amezaa watoto wangapi? Nataka ushike vizuri sana. Watoto kazini yake naye akakuja, amesema bwana huyu ameenda huko. Akakuja akazaa tena watoto ngapi? Sasa nyinyi mkikua mwanaona abantu bekiapo. Halo? Hawa ni kina hapo? Lakini ndani baba yao ni mwingine. Halo? Na kwa sababu wao wamezaliwa jina ya yule babu yako, watataka kuangamiza wale waliozaliwa na babu yako. Halo? Na hiyo ndio kitu huwa kinatendeka. Bwana asifiwe sana. Maana mimi niliona mahali ilipofanyika hivyo, yule ndugu wa nyuma ambaye amezaliwa kwa nje akakuja akazaa na bibi ya ndugu yake. Manake kwa roho yake, nyinyi watu hapa mnafikiri amefanya makosa, amezaa na bibi ya ndugu yake. Lakini kwa upande wake si bibi ya ndugu yake, ni bibi ya kazini yake. Sio kama nanielewa? Nyinyi mtakuwa mkipiga nduru hapa, amezaa na bibi ya ndugu yake, atashikwa sijui na vitigo, sijui nini. Yule ameshajua huyu ndugu bibi yake huyu kwanza si ndugu yangu. Unanipata sasa? Sasa yale madhabahu katika hiyo ukoo inatesa. Halo? Ianguke pande hii ama ianguke pande hii. Wale waliozaliwa mtu aliyekufa kwa vita wapate amani, ama hawa waliozaliwa upande wa nje, na huwa nawaita makusanya, wapate amani. Lakini hawa wa nyuma wanajua hapa tutaangamiza tu, hizi nyumba tutafuta, tuchukue. Na si rahisi, si mchezo. Hata kama wakienda wakileta mmanga watakuja kuangamiza wale watu wa mbele. Hawa wa nyuma haiwashiki, kwa sababu yule Baba yao si huyu wa ile boma. Unaona nipata? Makusanya hivi. Na ndio pale nilikuwa nakueleza siku ile. Babu yako ni mmoja pale waliopo wa kike ni mmoja na wa kiume ni, alafu pale wakaoana kazi. Si ndio? Ndenumwe. Halo? Kwa nini walifanya hivyo? Walikuwa wanajua hawawezi kuoa kando. Utaambiwa uende uoe kazini yako ili ile madhabahu isilete shi. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo kitu ndio itatutesa sisi Wataita. Na si Wataita tu, hata na kabila zingine. Maana ni mambo yaliyofanywa kindani. Saa hii Bwana asifiwe sana. Vile mimi nawafundisha mambo ya madhabahu. Saa hii ukianza kuchimba, sio ni Mtaita na baba yako na nyanya yake, hakuna Mtaita hapo. Unanipata sasa? Na hiyo ndio kitu kinaleta shida, kwa sababu watu wengi pale juu ni Mmasai wa kike ama wa kiume ama Mnyamwezi ama Msambaa, si ndio? Ama Mchaga. Sasa huyu mtu akija kufundishwa mambo ya Kitaita kabisa hasikii, maana si Mtaita. Unanipata? Unaona wala watu wengi wanapenda mambo ya uganga uganga na hawataki Injili. Ukifuata sana babu yao ni Msambaa huko ndani. Unamhubiria neno la Mungu sahi, anaamini, dakika kidogo akipita akiona majani, memwana kama majani hapo isaigeko. Tayari ameingia huko. Bwana sasa mnaenda tu. Ameyei huko huko. Ate naona hii miti ukikunywa huko na mimba inatoka. Sasa wale ni wa huko. Sasa huyu mtu hata ukimfundisha neno la Mungu atavunja avunja madhabahu, yeye anavunja leo, kesho amesahau. Leo anavunja leo, kesho amefanya nini? Amesahau. Na madhabahu nataka uifuatie. Haleluya. Madhabahu nataka nini? Uyafuatie. Maana unaona vile tumekanyaga hivi. Hivi chokana bantu rimuta kimbia. Zile za kukimbia zimekimbia na zile za kukufa zimeku. Taenda kuulizwa ulienda wapi? Bwana sasa. Maana unaona hapo hiyo area hiyo yote hiyo nakwambia. Oh dada oh. Ile area yote hakuna mimi mali sijui. Kuna inaitwaje? Hizi za masahani zinaitwaje? Madishi hizi za zuku na hizi zingine madishi. Basi kuna mahali hata wewe unapajua vizuri sana. Ni kama center, ukiangalia unaweza nikafikiri ni kama Josa hii. Hiyo boma ilikuwa na watu 10 na ngapi? Na 10 na ngapi? 10 wameisha. Waliwacha madishi kama hizo. Wawili walitoroka huko sehemu za Kwale, wako ndani na wamevaa zile nguo sasa nyeupe. Kazi yao ni kukorogea watu po na kuosha ile nini. Hiyo boma iliisha. Hiyo familia iliisha. Kulikuwa watoto 12, walibaki 2. Hata simanya bado asimanya. Tunapajua. Tunapajua. Pale unahitaji ule. Kumbanga watu. Obisa, na kutu. Hiyo area yote naijua. Na walipopata ukombozi siku ile nilikuja baada kusanya flambo kana kwa visa mbangini. Bwana Yesu sana.
Na wakasema haiwezi kuchomwa mpaka ionekane mtu mmoja. Kumbe huyo huyo ndo alikuja akaziiba. Ha? Tambonya badabeke bwana. Bwana sio sana. Madhabahu mpaka kwanza wewe mwenyewe. Si dada yako atumwambia dadangu tutaenda kuvunjwa madhabahu. Unajuaje dada yako ako na nini na visesegede vyake? Unanipata? Sasa madhabahu ni wewe mwenyewe. Hata mimi wanawaeleza kila siku. Wakati niligundua kuna madhabahu, niling'ang'ana peke yangu. Wandugu zangu wakanipiga vita, ukoo wetu wakanipiga vita, mpaka mimi mwenyewe kila siku wanawaeleza hapa. Nilienda kuokolewa na bibi ya mjomba, nikakulia kwa wajomba. Huo ni mwichini mao. Bwana asifiwe sana. Ili niweze kukomboa Wataita. Lakini Mtaita mchanja, kivunja madhabahu leo, kesho anaenda kutafuta mtumba basi. Kesho anaenda kwa nabii mwingine ya uongo. Kesho kutwa anaenda paka kwa mganga aende kuangaliwa utumbo wa mbuzi. Sasa utapona lini? Bwana asifiwe sana. Na nataka nikupatie siri. Nyinyi watu wageni mmekuja kuvunja madhabahu. Hivi vile umekanyaga hapa, tayari kushamanga kwa meta kaba kengele. Na wale watauliza, wewe ni baadaye dini. Kwa maana kikombe kaba kelele. Nime mwana na mwana ntesa nyobe kaba fire. Nime hata utoke hapo ukifika huko. Wale wanakuwa napo tayari. Ehe, kwa kunda kudibwaga eh. Si unanielewa? Wanasema kwa kunda kudibwaga. Maana wameshajua umejua siri yao. Sasa wewe ukae chonjo. Bwana asifiwe sana. Ukae tena ngangari. Ujitoe na utoe watoto wako. Maana hivyo tayari wameshajua kama huyu ameshatujua na ameenda kutupiga fire, hata sisi tutampiga fire. Haleluya. Maana mwasingilo kindo eko kavwi. Pasaka. Mwachangie merry go round. Eh? Ai, kuuliza si vibaya, hata mimi unikaribishe. Mfanyia maombi. Nyama malo mgoso malo. Ya mchungaji wa malombi ndiko. Yeah? Sema baba yeye. Bwana asifiwe sana. Wale watu ni wajanja. Wakishajua umekanyaga na wao wanakanyaga pandili. Lakini ninashukuru Mungu. Unajua nashukuria wapi sasa? Taji? Hawana ng'ombe. Haleluya. Hawana ng'ombe za kutukanyagia. Eh? Maana ukipiga fire hapa wanajua hai baadaye hata kama ni maga na masano nimedio bwaga ya lakindazi na gi. Sasa wengine nao wanaruka wanasema nimede kunde nimkomeshe kabisa. Icheni subeni je irika na damrikanya na bana wake. Na iya Disemba denye vurala kitu niko ni chaka bangoma. Anasema sana. Mimi nimetembea na hao watu bamba tu bamba mpaka nikajua vile hao watu wanatesa watu. Mwezi wa 4 mnasikia hata unasikia sikukuu nini, ai nani ni kindo ni Pasaka. Na wewe utajua. Haleluya. Mimi siku moja hata nilikuwa nafundisha hapo ushirika. Dadi wala watu walinikimbiza. Kama mimi si kichwa ngumu, hata hii huduma hamungeiona. Bwana asifiwe sana. Wajanja. Ameomba sana, nasikia naona network katika chesho kamkundi dabele mwa nkukumba mafumba yabonye rombo kamalombi. Tadia kwanya abantu dende boisa kaburi. Bwana asifiwe sana. Wajanja. Kaburi inatengenezwa kaburi, lakini wako na mambo yao. Pande hii wanachinja, wanaweka mbuzi chini yote. Darika, idarika mwana na bana bake na sufuria zake kabisa. Msingi usebone muzi. Hata ngero agenda chila ode wona bakana oda sugusikagabu. Nakwambia mambo ndugu, nakwambia mambo. Bwana asifiwe sana.
Ati nimepitia mambo face to face. Eh? Si kitu rahisi hivyo. Siku moja Mungu akaniambia, unajua wakati sasa tumekuja wageni, Mungu akaniambia, akanitolea maono. Mwambia Bwana, nitatembea vipi? Wewe utatembea wapi? Hebu angalia. Niangalie nini? Sanduku hizo ni ngapi? Eh? Na kila sanduku imeandikwa jina. Mbia wewe Pasaka fulani walizika watoto wote na walichinja ng'ombe mahali, walizika ng'ombe ikiwa hivyo. Pasaka fulani walikuzika. Halo? Nataka nikufundishe mambo ya madhabahu uelewe. Eh? Pengine ulizikwa, ndio ukifanya kitu hakuna kitu kinaweza kufanyikana. Hivyo ng'ombe moja ikizikwa, umezikwa kila kitu, hakuna, yani hata kama ni kazi na certificate zako na kila kitu chako, kila kitu kimezi. Kwa wana dadi kuona abantu ba ngera jamaa oka wasomea na degree lakini kwa keti wada wada zikana gando nyu. Unanipata? Na akikaa anazungumza na watu wa pande hii, pande ile. Yule mtu alizikwa. Tuko unanipata? Na kama alizikwa, alizikwa pamoja na nyumba yake na kila kitu. Ndio unaona anakufa mansolo, hawezi oa. Maiti kalovua. Maiti wewe inaoa. Ama maiti inaolewa. Hata ujipodoe, ujiweke nini, hata ujichore chore, ufanye nini, ulizikwa zamani, huonekani. Sasa wewe huwezi jua, usipoingia kiroho kabisa utajua. Harusi ilizikwa, nyumba ilizikwa, kila kitu kilizikwa. Alafu kama kimezikwa, acha nikufungue macho dadi. Kama umezikwa na umeenda mahali, zile nyumba ambazo zimepasuka kwa ukoo yenu ndio unapatiwa. Unapata? Wakati nilikuja kuna nyumba imejengwa huko, nyumba kubwa sana. Eka na kila club. Kazi roke. Bwana takera da kuneka hiyo. Na mfungo huu kwa kila mwezi kupata amani, ukushanaga elfu idadi. Lakini ya pande ile. Ona futa jenga. Kwa sababu wameshajua walikuzika, hakuna nyumba. Bwana sasa utapewa nyumba ya watu waliohama. Haleluya. Ndio unakuta babu yako alikuwa, kuna nyumba zile za kama ulikuta nini dadi, ulikuta zile kwa kuwa madramu o. Kuna mabati ilikuwa ile ya kona, ilikuwa kama mafuta kata. Kwa kuyo hai basi. Hiyo ndio mabati ya kwanza, ambapo sasa ikakuja madramu. Haleluya. Ilipokuja madramu ndio zikakuja hizi zingine. Sasa utakuta hiyo nyumba ilipoondolewa hizo mabati ikawekwa ya dramu. Na unajua ni babu yako uliambiwa alikufia kwa vi? Haya. Na ilijengwa zile nyumba za zamani. Rumu, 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 rumu. Na tupanga kindo rora mwegea. Kuna ndege ambayo inakuwa na mkia mrefu. Bwana asifiwe sana. Inapenda kukula maharage sana ikiwa imetoka hivi. Mwishitagate. Eh? Mogea. Eh? Mogia. Unaona vile ni mrembo? Bwana asifiwe sana. Unaona vile ni mrembo? Unaona iko nachepea vizuri kabisa na mdomo we na miguu. Bwana asifiwe sana. Sasa siri ya ile ndege raigwa haijengagi, huwa inangojeaga
Nyumba za kubomoka.
eh?
Nyumba za kubomoka.
Inangojeaga tu watu wamehama ndio
Anaingia.
ile Ngagi, nimeifanyia utafiti vizuri sana. Bwana sasa. Siku moja tulikuwa tunazungumza hapa na Mungu akashuka na akatueleza mambo mengi sana. Sasa huyu baba yako akakuja akaoa, akaja akapatiana mjukuu yake ameoa, amekuwa mkubwa barabara, ameoa, anakuja kupigwa mastori, anaambia hii kitanda ni ya somo yako. Bwana sasa yeye anakuja by force, baba, daddy, toa nini zako. Hey, vile mwana kwa roho. Wewe umekuwa mchawi unashika kitanda baba kwa hapana, hii kitanda ni ya somo yangu. Toa nini zako. Bwana sasa. Unafikiri mtoto atashikwa na laana? Nani mwenye laana? Oh. Bwana sasa. Ona kuta nyumba imekuwa na karne ngapi? 5. Unafikiria wengine watajenga? Hakuna. Hata msichana akataliwa Kisumu nakuja na nini? Na msiku na barobaro zake. Napiga matofali nitashikanisha hapa na hapa. Basi natoboa mlango wake wa upande wa nje. Hapa ni kwa babu bwana. Tena kwa somo yangu. Nisikia nimeitwa jina la somo yangu. Utamfanya nini? Bwana Yesu. Ataenda akiangalia angalia akikuta kiketi kama hii, hii ni ya somo yangu. Hata mwana, hii ni ya somo. Hata naona kuna namba hapa ni ya somo yangu. Hata imeitwa jina yangu, imeitwa jina. Wale watu ile roho isipoangamizwa ikatoka katika ile familia, ile familia inakuwa na mateso. Na utakuta hata ni mtu ametoka hapa ameenda Kreti. Kama hiyo roho imemfuata itakuwa hivyo hivyo. Hata ukienda umetoka hapa unateremka hapa tunaenda kumsalimia. Salihama huko. Hai, kwani huko na kilambo chini. Hai bwana dada keti huko. Hai, na hapa ndio mboma yako ya kila kitu. Na ketia miti. Alafu tena mwisho wako unajua nini? Akichelewa kama hakuna kuni ndio yenyewe napasuliwa. Dema mzima. Bwana siwe sana. Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu na hiyo roho. Wewe usipong'ang'ana tumemaliza unacheka mama. Tumemaliza mwaka tumepita. Sasa mwaka huu Mungu ananena nini? Ananena ni mwaka wa urejesho. Wewe piga picha hata kutoka umeanza kuvunja madhabahu hapa. Umefika wapi?
Amen.
Haleluya. Umefika wapi? Haleluya. Kutoka tumeanza hapa. Umefika wapi? Kuna wale watu wananifuataka kwa mtandao hata wako Nairobi. Iko anangojea tu tumalize wapige simu. Haleluya. Bado hatujang'ang'ana, tutang'ang'ana tutapata mtambo ya online saa yote. Lakini that's wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kutoka tumeanza kuvunja madhabahu umefika wapi? Maana huu mwaka ndio kufanya nini? Rejesho. Ni kama umelima sasa unavuna. Ni mwaka wa kuvuna huu.
Amen.
Haleluya. Ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuvuna pamoja na kukumbukwa.
Amen.
Haleluya. Toa ile naitaga nini? Inja mtu angongo, ondoa ile vitu uliambiwa na watu ambapo itafanya ukose kufikia hatima yako. Haleluya. Maana kuna watu wamepigwa vita mpaka imefika mwisho. Sasa leo anza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuwa kama yule mtu aliyekaa kisimani miaka 38. Yesu alikuja na akamwambia leo ni siku yako ya kuteseka. Haleluya.
Amen.
Madhabahu ukianza kuipiga vita na kurudisha tu nyuma kidogo, watu wa ukoo, manake yule ni Mungu wao. Halo? Ni Mungu ndio alikuwa anawapatia maziwa, Haleluya. Ndio alikuwa anapatia kama ukiolewa usitolewe mali. Leo nini za zamani shilingi 300. One basi. Nafunga mlango. Nafungua kama ni kufunguliwa.
Wanasema ni kufunga.
300.
Hata 250 wengine aliongeza. Oi. Awe watu wana 250.
250.
Lakini mpaka kesho.
Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati umwambie Bwana nikumbuke, kwa sababu hiyo ni syllabus ila gharie. Roho wa Bwana aitafute.
Amen.
Ni faili iliyopotea. Sasa Bwana aishughulikie.
Amen.
Iredwe kwa jaji.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa madhabahu ukitaka kuvunja usisikize mambo ya mtu. Kasikira malaga mtu jingine kutoboa. Na mimi wanaelezaka watu. Unaona wale watu wote wanaletaka wenzao. Wewe umeletwa na nani? Wewe mjanja, wewe ulikuja peke. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuja peke yake. Angalia wale watu wote waliletwa hapa. Hawako. Wewe ndio mgonjwa na mono kamkongo. Akishaangalia wewe unaanza kupona, anakuhepa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nini? Hata mimi wanaeleza watu, wewe uko na shida. Niko na shida kweli. Na sasa kwa leo huyu nani wako? Ai, ni mgeni wako. Basi huyu atakutoa tena hapo. Maana si watu wa kutafuta Mungu, watu wa kutafuta maneno. Bwana asifiwe sana. Watu wa kutafuta na watu wengi hawataki ile ukweli. Unamgoogle unamwambia kitu inakumaliza nini mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mimi sikutaka kukuambia mambo kwa simu ati mlificha vitu. Uje kuogopa kukuja. Sasa wewe hujui kwa wale wazee ndio walibebana nazo. Sasa wewe ni ung'ang'ane ujisimamie. Watoto watapona. Kuna shida hapo. Wewe ukishang'ang'ana, ukishakanyaga hii mlango umeingia hapa, hiyo madhabahu imeanguka.
Amen.
Hiyo ndio ninaamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama yule dada si alikuwa aling'ang'ana akafika hapa. Alipofika hapa, sasa kuna shida kweli? Dada yule wa Nairobi. Sasa kwa sawa? Sasa. Bwana asifiwe sana. Kitu kubwa ni kusimama na kuwa na imani. Na kitu kubwa ni usisikize mambo ya mtu. Wewe ndio mgonjwa. Haleluya. Wewe ndio Haya, wale walikuleta hapo wakakushangilia wako wapi?
Mgonjwa. Alipiga kona.
Hata tunawaombea. Bwana asifiwe sana. Uzuri ni kwamba kwa nyao. Unanipata vile na wanasema hanya huko kwa Mungu wako. Nyanya ume mwana. Wadia. Bwana asifiwe sana. Unajua wala watu wanasomaga wapi? Nasema kwamba mwanamke akiwa mtakatifu yeye hata bwanake ametakaswa.
Amen.
Unajua hapo ndio wanasomaga. Hata hapo ndio wanasomaga na ndio wameweka imani yao. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kubwa ni wewe usimame. Twende moja kwa moja badala ya kupoteza wakati. Twende moja kwa moja kwa Biblia. Fungua nami Samuel. Okay.
Samueli wa kwanza mlango wa 15. Nenda anza mstari wa 6. Soma
Samueli wa kwanza.
mlango wa 15 kuanzia hapo, anza tu mlango, ni anza kifungu tu cha 6.
Sauli akawaambia Wekeni, "Haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri." Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ukianza hapo juu, Mungu alizungumza na mtumishi wake, akaenda akatumana aende afanye vita, aangamize watu. Haleluya! Aangamize vitu ambavyo vinavyotutesa. Bwana asifiwe sana. Watu wanavunja madhabahu, watakuja wavunje madhabahu, watakuja waangushe ngome, watakuja wapigane na madhabahu, lakini wao hawataki kuyatoa yale madhabahu. Haleluya. Huyu mtumishi anamwambia nenda ukavunje kila kitu. Lakini hapo juu nasema kwamba aliambiwa yule mfalme asiwachwe hai. Afanye nini? Auliwe. Haleluya. Sasa watu wanaenda wanapiga mmanga, lakini hawaui, wanahamisha. Unanipata? Wanapiga kama ni seso, wanaipiga fire kwa kanisa, lakini ile seso hawaondoi. Sio kama unanielewa sasa? Na hiyo ndio kitu ambacho kitaangamiza watu wengi. Maagano yale walisema watachinja ng'ombe Disemba, mwezi wa 4 ng'ombe, mwezi wa 8 ng'ombe, kila mwezi mpaka Disemba mbuzi 12. Hiyo ndio maagano ya Mtaita ilikuwa iko. Hata si Mtaita peke yake. Nilifuata hii mambo ya madhabahu, hata kabila nyingi zilikuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Na yale maagano walipofanya, hawakujua haya maagano ita expire. Haya maagano hawakujua wataenda wachoke ama wakosane nayo, zile ng'ombe ziishe. Maana maagano inasema ng'ombe Disemba na Januari Happy New Year. Ama si ndio tulikuta? Sasa katika mchanga na katika maagano ya ile ukoo inalia ng'ombe, inalia mbuzi, na ikilia huwezi kufunga mbuzi. Niko nanielewa sasa?
Na ikilia huwezi kufuga ng'ombe. Ikilia huwezi kufuga hata paka. Ikilia huwezi kufuga hata kuku. Ikilia huwezi kufuga hata mtu. Maanake kuna ukoo ile ya mvua ilikuwa inatoaga watu. Maana watu walienda wakafichwa. Alafu mko mnasema tunataka kurudisha Kitaita. Mko na bana? Vebika seso. Bwana sasa. Eh? Maana unasikia seso si kitu rahisi. Kuna seso ya msichana, kuna seso ya kijana, kuna seso ya msichana na kijana walizikwa pamoja. Mko na bana? Eh? Sasa yale maagano yaliyofanywa katika madhabahu za kwenu ndio saa hii hata usiku unasikia kelele zinapiga kelele. Vele mwamsika njala wadaoma kachofika nginde kiko kapaka kangi kang'ondi ndekiko kapaka kangi kamburi ndekiko vele vele kumwasika njala vele mwadliva. Mtanano. Ukiendaenda ukikosa usikii signal, wanakuja usiku.
Mwabona kimwachelewa bado davye mdai. Tunamdai mbuzi, tunamdai kondoo, tunamdai kuku, tunamdai hata mtu. Sasa tutachagua wenyewe.
Bwana sasa, wale wazee wanajua signal zao. Waliambiwa mkiona mapopo wanakuja wakifuatana hivi, wakifanya hivi hivi, ni saini zao wamejua. Wakiona mabundi wanakuja usiku wakisema hivi na hivi, wanajua ni signal yao, wanajua. Eh? Nilikuwa nafundisha hapo mpaka nawaambia Mtaita alienda mbali. Kuna ile hata kwa sehemu za Kikuyuni ziko. Nimeshatembea mpaka Masaini huko. Mila ni ile ile, isipokuwa majina ndio. Kuna ndege dadi, kuna kandege iko na kamkia nyeupe, lakini si mrefu, si mrefu sana. Kama kuna asali mahali inakuja na sina kukuta hapa hivi, inakuja. Sasa kama sisi ukaa msituni tumeshajua, nachukua ka kijiti ama panga, nge nge nge, auliza ni wapi? Inakuja mpaka hapa kabisa. Sasa inageuka hivi, unaifuata nyuma, inaenda na unafuata tu, inapaka. Ukichelewa kidogo inaenda inarudi, unagonga hivi kanga kanga kadogo tu, unaweza toka hapa mpaka Mbengo. Inaenda sasa, inasimama, inaruka hivi, ukiangalia ukipiga hivi unaona nyuki ndizo hizi. Sasa asali. Bwana Yesu sana. Sasa wale watu walijua saini zao. Kuna ingine tena nakufundisha kidogo uelewe. Wale watu vile walikuwa wameingia kindani huko. Kuna ingine wakitaita wanaita ngelekele. Kuna nini hivi? Unaijua? Sasa ile ukiona kama unatembea kwa barabara hivi msituni, pengine kuna poripori, kama kuna ndovu huko mbele, tayari inakuja. Sasa wale tumekaa msituni hapo hapo, umesikiaje? Inaangalia hivi, tupite hivi. Unanipata sasa? Sasa wale wazee ni watu waliokuwa wamesomea mambo mengi sana. Ukienda na barabara wakikutana na nyoka, nyoka isimame hivi ama ikae hivi, wanajua hapa kuna kitu hatari. Unanipata? Sasa tukitoka hapo, Biblia inasema nini? Hebu soma.
Mstari wa 9.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Ehe. Mhm.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Hapo ngoja. Bwana asifiwe sana. Unaona wazee vile wametutesa. Wakati injili ilipokuja, wakati watu wa Mungu walipokuja ili watoke katika madhabahu za Kitaita, walitoa vitu ile ambayo si ya kweli. Hata kama ni shekele, walitoa shekele si ndogo ndogo. Shekele ile ambayo ni ngangari waliwacha. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu wanasema, oh, hii boma ilikuwa ni ya mchawi. Hai nechi bako lelo bene. Hai juzi tulikamata huyu mzee mahali fulani na nguo nyeusi. Hai nechi Mungu soi kansa. He Mungu soi kansa lakini tawape kwa nyarosi. Bwana asifiwe sana. Sasa kama usiku huyu mtu anaenda kuruka huko na nguo nyeusi, Juma ndio anasoma lile somo la kwanza. Oh, nafikiri hao watu wataenda mbinguni. Maanake watu waambiwe ukweli. Haleluya. Biblia inasema nini? Nasema walifanya kinyume cha Mungu. Hebu urianyesha tuze kusoma. Kubone bantu sejiko.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Ehe. Ehe.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Mhm. Mhm. Hapo, haleluya. Nataka nikupatie siri. Naona watu wanadanganyanaga watu wanakuja kuchimba majini. Watatoa sabata zimeoza, watatoa maleso ile iliyooza, manywele, sijui nini, mabrangeti, wanachoma. Mnaambiwa majini imechoma. Lakini majini kamili bado iko ndani ya nyumba, bado inachinjiwa, bado inazungumziwa, inaletewa mchele, bado huyu mtu bado hajatoka katika zile madhabahu. Haleluya. Sasa kama haya madhabahu yalichomwa, kwa nini shida ilizidi? Haleluya. Kama madhabahu yamevunjwa, ile shida huwa inaisha. Haleluya. Kama ni biashara ilikuwa chini, biashara itaenda juu. Ama? Eh? Ndio leo nimekuwa nikisema nini? Nasema sasa leo ni siku ya kupima. Leo tuko Februari. Yeah. Na huu mwaka ni mwaka wa maregesho. Kutoka tumeanza kuvunja madhabahu. Kwa hiyo ngazi, umepanda ngazi ama bado uko pale pale? Haleluya. Je, umepanda kidogo ama hujajaribu kupandisha mguu mmoja, hii ingine imeshindikana. Hii kama ingine inashindikana, leo panda kabisa. Yeah. Haleluya. Mimi huwa nashangaa. Lakini vile tu Mungu anafanya kazi. Hata ukiwa katika klasi kwa watoto, mwingine anashika zaidi, mwingine hata wakati mwalimu anataka kwenda kumaliza anajua mwalimu anataka ku. Kwa hivyo ndio hivyo hivyo unavyoona hata kanisa. Haleluya. Kuna watu wananiona tu kwa mtandao. Na anatuma tu message. Bwana asifiwe sana. Bado hivyo sijazungumza naye. Na mimi natuma message vile nataka. Kwanza message yangu sana ile huwa narudisha, nasema kama ni shida, Bwana ameshasikia mahitaji yako. Hivyo tayari ameshaamini. Bwana asifiwe sana. Na baada ya siku chache unamwona akikuja hapa akitafuta. Hey, wewe unajua mimi ndio namba yangu fulani ndio hii. Ni usiwe fulani tulionana siku fulani kwa simu. Ile muujiza Mungu amefanya. Hata mimi nashindwa. Sasa hao watu tuko nao class hata wananishika mkono.
Kwa nini miujiza isizidi kwao? Haleluya. Hawa wadana mkono ndrogwane hata kafidi nikabane kindo kifua. Kwa nini miujiza hakuna? Pengine unanifananisha. Ha? Haleluya. Ama pengine umenizoea. Yule mzee, yule babu, watu wamezoea kuniita babu. Yule babu, yule daddy. Sasa kwa nabona abantu bikienda na ndege na mko sigwanya. Lakini siku ya hivyo. Bwana asifiwe sana. Nikianza kuhesabu wala watu wameenda na ndege kutoka wakati ule, dadi, ni wengi. Hata wengine walikujaga hapa. Tuliomba tu, kapigiwa simu na mama yao. Mtumishi ameomba na ameona mambo ya visa zilikuwa zimekwama na Mungu amesema amefungua. Siku hiyo hiyo kesho yake siku message kaingia. Walikuja wakanitafuta mpaka hapa. Na hivyo wanaenda ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Sasa oh ni kwa nyanya hani kichaba kuonja kuseke pata muujiza. Haleluya. Wewe tulio naye hapa ni kitu gani kinakufanya usipate muujiza? Haleluya. Ama pengine unangojea niweke wivu kichwani. Maana siku hizi watu wanayachoma choma. Ama ni kore ndivyo nijifungia na nyuma. Nko kuba kungilo andro. Bwana Yesu. Yaani pendeleo lako pengine nataka mhubiri ambaye ameweka nywele ameifungia hapa. Ndio pengine akisema fire ndio itafika kwako. Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Hapo Bwana asifiwe sana. Wewe unakutana na mtumishi wa Mungu, anakueleza shida zako, anakueleza kila kitu, lakini wewe unataka kupima mtumishi wa Mungu hewa. Halo? Unataka kupima mtumishi wa Mungu nini? Hewa. Na ndio unakuta watu wengi wa hapa wanateseka. Mimi hata naambiaga nyinyi kila siku, hata ukikuja na irizi yako, mimi sina shida na wewe. Mimi nimemaliza kazi yangu. Wewe utapambana na mwenyewe. Akipita akikuta irizi kwa kiuno, utapigwa rungu. Dada mwingine alikujaga hapa, nasikia nadunga hapa sijui ni nini. Mimi nikamsorora nikamgoogle. Silikuja na irizi yako, hata sikumwambia, ni nyamaza nimwambia, silikuja na irizi yako, tunajaribu nguvu ya Mungu. Mungu akipita, kwanza Mungu afurahi mambo ya mairizi. Mnazipenda sana, lakini Mungu afurahi nini? Mairizi. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi miungu. Unaona hapa Mungu anasema nini? Nimejuta kwa kukuokoa na huku bado uko kwa miungu. Unanifuata? Ndio unaonaga watu wanafuataga mambo ya unabii. Oh, kitu fulani. Hey, let me prophesy. Mambo kama ni ya prophesy, mimi hata sikuwa na shida. Haleluya. Mimi najua kama ni unabii, hata nini ilitabiri. Eh? Punda. Sasa kama ni unabii hata punda ilitabiri. Balamu unafanya nini bwana? Huoni malaika hapa mbele? Eh? Nachapa punda, punda na prophesy. Hey. Punda na prophesy. Sema wewe huoni hapa kuna shida. Sasa kama mtumishi wa Mungu amekwambia Shida na wewe unajua shida na bado unang'ang'ana. Unajua kuna shida moja watu wengi wanajiumiza. Mtu anakuja na majagajaga zake kutoka nyumbani, anakuja kuvunja madhabahu hapa na keka kapuni. Eh? Mimi naonaga vituko hapa. Mtu anavunja. Hey, vunja! Hey, vunja! Na iko kwa kikapu. Susarende. Mwenye kuumia ni nani? Kwanza ukirudi nani nitakuchallenge. Mbia wewe umenipeleka kwa apostoli, kanifinya ukaniambia fire, basi nitakuweka fire. Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu. Hapa Saulo anaambiwaje? Nimejuta. Mungu anasema nimejuta kukuokoa, na bado huku uko kwa mganga. Nimejuta kukuokoa, maana huku unaenda kuangaliwa matumbo ya mbuzi. Nimejuta kukuokoa. Kwa nini usikii sauti ya Mungu? Kwa nini usikii sauti ya mtumishi wa Mungu ambaye nimemtuma kwako? Haleluya. Samueli akalala usiku kucha akiomba Mungu. Lakini akaambiwaje? Hebu soma hapo chini. Sikia sasa vile watu wanateseka.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali.
Ndio.
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Ndio. Antu maheni.
Samueli akasema, maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu?
Hapo hata usiende mbali. Bwana asifiwe sana. Tunaona watu wanajitesa wenyewe wakati wamesikia kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akamaliza ile kazi, ile shida. Niwe ndio hivi. Mtumishi wa Mungu sasa kuvunjia madhabahu. Maana wanajua msesegeli yuko kwa nyumba. Naye Samuel anasimama anasema nini? Kama hivi vitu mliangamiza, kama hii manga mliangamiza, kama hii seso mliangamiza, kama hii mbenge mliangamiza, kwa nini hapa ndani ninasikia kelele za kondoo? Nasikia kelele za mbuzi, nasikia kelele za ng'ombe, nasikia kelele za makuku. Halo? Basi kama kuna shida katika familia yenu, bado kuna kelele za mbuzi. Mlipatana kila mwezi mkutane mkule mbuzi. Saa hii hamuli. Badabe kwamba ni kamba. Haleluya. Disemba ng'ombe kubwa. Ng'ombe inalia kwa mchanga. Mizimu yamekunda ng'ombe. Na ndio unaona hakuna ng'ombe inaweza kaa kwa hiyo area. Halo. Kuna miti ambayo walikuwa wanachinjiaga hiyo ng'ombe. Na saa nyingine utakuta hiyo miti walikuwa wanachinjia imeanza kukauka. Sio unanipata? Inapoendelea kukauka chisha kichuku cha besia. Ukiona mbonge moja imeanguka naanguka na watu tano. Na msiki? Na nielewa sasa? Na wale wazee wenye kusoma mambo ya miti wanakuja wanaangalia na bwana bado kichuku cha besi. Maana imebaki mzee mmoja boma moja na watoto 2 3 4 na wajukuu kama 3 4. Si unanielewa? Wale wazee wanasoma rada kwa miti. Mara walikuwa wanachinjiaga ng'ombe yao. Si unanielewa sasa? Kama kwale kwa upande ya huko sehemu za nyikanyika, wengine waliwekwa kwa mbuyu. Mbuyu inaenda wakizaa wakizaa, ikifika mahali bonge moja kama ni watoto watano, bonge moja ya mtoto watano hakuna, haitoi matunda, haitoi maua. Wale wazee wenye kusoma wanasema hapa na bwana hapa bekona marasima, lakini uhu ye uhu atamwana ndio uni uhu. Sasa bwana sasa wale wazee wanajua, wanapanda miti na wanaweka familia ndani na wanaweka wale watoto watakaozaliwa, kila bonge Kila branch na mto. Sasa kabona kwa bangwa yako kacha kazi kana ndio kuwe haionekani mibuyu, haionekani maua. Wale wazee wanajua hai kitu hakuna. Huyu ni mansolo. Hata akiletewa mwanamke hazai. Anasoma kwa miti. Kwani zikana mimi nakufundisha maneno. Kwa kila dadi. Wanajua wala wazee wanajua. Vele bada baku. Sebezi kana izinda jingi. Mzee kama walikuwa wazee wanakunya hivi. Zikana kuna kitu. Mansolo katu. Wanaangalia miti. Miti ile ilikuwa na chinji wako. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi wanaeleza nyinyi, kuna familia ziliwekwa kwa miti. Sasa ile miti sahi hayo hawachinji, inaanza kuanguka na kukauka. Kuikaba fayani chesha ya lungu. Sasa ni wewe ung'ang'ane katika ile branch yako isikauke. Ikule kwa Swahili rahisi. Hebu rudia huo mstari. Sema mama.
Mstari wa 13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Waona senye bandu bikalie.
Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ukifuata kabisa huyu mtu na ukifuata kabila akili ya huyu mtu, yeye ni mtu mjanja. Haleluya. Mtu yeye anasema nimefanya kazi, lakini anang'ang'ana na nabii ambaye anayejua na anayeelewa, na usiku kucha amezungumziwa na Mungu kwamba baba babonya kazi ya du. Wameambiwa na yule nabii, ameambiwa hao watu wamefanya kazi ya bure. Na yeye nabii anatoka asubuhi naenda kuuliza wale watu, wanasema ai, tulimaliza kila kitu. Hata tulikuja tukavunjiwa, tukachimbiwa, hapa ilitolewa majini, pale ilitolewa majini, pale ilitolewa majini, hata zingine zilikuwa hapa kwa meko, tukachimbiwa, hata ilitoka hata siafu. Lakini ni uo, shida itabaki pale pale kwa ile nyumba. Kama watu kujinyonga watazidi kujinyonga. Kama watu kujiua watazidi kujiua. Kama watu kukufa mapema watazidi kukufa mapema. Kama watu kutoka na mimba itazidi kutoka na mimba. Kama watu kufiwa na mabwana hivyo hivyo, hakuna kitu itapungu. Samuel anauliza kwaki na veskira piuniva limenta liminia piuniva ntavel, kwa nini nasikia hizo kelele? Watu wamevunjiwa madhabahu lakini kuna kelele. Watu wanaenda kuvunjiwa madhabahu bado kuna kelele. Bado kuna kelele za ng'ombe, kuna kelele za mbuzi, kuna kelele za kuku. Madhabahu tunavunja hapa, lakini huko nyumbani bado kuna kelele. Hoi, ikifika mwezi fulani kuna kaburi fulani tunaenda kufanya hivi. Ikifika mwezi fulani tuko swi na nini na get together. Hata tukivunja madhabahu nini tusisahau kimila. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo itatutesa. Hakuna mahali tunaweza enda mbali. Haleluya. Lazima tukivunja madhabahu tuone matokeo. Haleluya. Matokeo ionekane, na ikionekana tufurahie na tuendelee mbele. Haleluya. Kama ni vifo tumemaliza, tumefunga. Hatuwezi kukufa mapema. Hata wale waliokuwa wanakufa na miaka 70 tuongezwe miaka zingine.
Haleluya. Hiyo ndio neno la Mungu na hiyo ndio urejesho. Hezekia alilia, akalia, akalilia Mungu. Kaambiwa sasa wewe unataka nini? Ya wewe ndio Bwana ndio unajua. Bwana akasema nimekuongezea miaka 15. Sema nimesikia kilio chako na machozi yako nimeyaona. Wacha mpendwa, siku ya leo kilio Bwana uliolia kwa miaka mingi. Umefunga na kuomba hata ukapoteza afya. Leo Mungu asikie kilio uliokuwa unalia nacho. Haleluya. Wapendwa, wacha niwaeleze, huyu Mungu tunayemuita si Mungu wa kwenda safari. Na ndiposa nataka nikupatie challenge ambayo sasa saa hii wanadamu wengi wanateseka. Ni kwa sababu hawataki kusikia neno la Mungu. Kuna ile roho ambayo iliwachiliwa wakati wa mwisho kwamba watu wasisikie, wasitamani kusikia nini? Neno. Na kama hakuna neno, hakuna muujiza. Haleluya. Wacha zile miujiza za feki. Kama hakuna neno, Biblia inasema kwamba Bwana alituma neno na likafanya nini? Likaponya. Na mahali kuna roho wa Mungu watu wanawekwa nini? Wanawekwa huru. Haleluya. Sasa wapendwa, lazima tutafute injili iliyo ya ukweli na injili ambayo ni ya kweli kabisa. Wacha na mambo ya sarakasi. Mimi wanaeleza watu kila siku kwamba kama ni injili ninaijua msingi mahali huko. Ndiposa unakutaka siku moja bila kusema, oh, ule unajua yule mzee eh? Kama una kipawa yako inaisha, hiyo ni feki. Inaitwaga ile, kuna ile ya virusi ya kompyuta inaitwaje? Antivirus. Bwana sio sana. Sasa ile antivirus ukiwa na muziki, ile flash disk isha inakliniwa na baki tu. Bwana sio sana. Sasa kama hiyo watu wengi wanasemaga vipawa vipawa. Kama hiyo kipawa yako ni ya wasiwasi, sinawekwa hiyo inadeletiwa upate kipawa kamili. Na ndio mimi wanaulizaga watu, huwezi kupewa kipawa kama hujaokoka. Haleluya. Na huwezi kupewa kipawa kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anagawanya vipawa. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusema mimi nataka nikuwe nabii. Haleluya. Roho wa Bwana anasema anakuangalia na kupima, ukipewa unabii itakushinda. Maana saa ingine utaenda useme mambo ya Mungu na uliambiwa usiseme. Utakusumbuana na Mungu. Kama ile nabii. Yeye ameambiwa kabisa asikule wala asikunywe. Ameona muujiza umefanyika, ameanza kusema hata nimeona Mungu amefanya. Unajua hata mimi niliambiwa nisikule kwa hii njia na hata nisikunywe chochote na hata nisirudi kwa ile njia nimekujia nayo. Oh, hey, haya. Ndoko maana kwa mjanja. Bwana sasa ameuza siri ya Mungu. Haya. Bwana, watoto wangu, mzee hatujui. Mfuateni mwende mwambie malaika ametoka mlimani. Na mwambie hata mimi mzee nazungumzwaga na Mungu na malaika wameshakuja. Mwambie mrudi hapa kule na akunywe. Mzee, aboy. Hata Bwana hakumetoka tu na hata malaika wakashuka. Mzee amesema hata yeye anazungumzwaga na Mungu. Rudi kule, hata amesema kule ukunywa na karudi. Mzee, tumbo elete maji. Angu yeye amefast siku nyingi. Maji ga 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 ga. Hai. Unajuaje? Hai, pole sana. Ni ba. Hai. Nimeona hutafika katika kaburi za babako. Hai. Waka umeshakula na umeshakunywa. Tao indoko. Bwana asifiwe sana. Sasa amevunja amri ya Mungu. Simba gogo. Watu wanakuja. Yule mzee tulimuonaga kwako bwana kuja akatabiri tabiri.
Hapa chini. Yule mwenye nabii yule mjanja alienda kwambia wewe mjinga huyu kwa huko adacha nitalia na kindo na kipao. Tena kuzike. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio nataka nikurudishe hivi. Unaweza kupewa karama ya Mungu unaililia ati ya unabii. Unabii ni mgumu. Mimi nimeufanya na ninaufanya mpaka ukue ngangari. Kuna mambo unapewa na Mungu usiseme, hata mke wangu siwezi nikamwambia. Bwana asifiwe sana. Mke? Haleluya. Hiyo ni yangu na Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Na yake akiambiwa yake aniambie, manake yeye akiambiwa lazima aniambie. Bwana asifiwe sana. Manake yeye ni kama bodyguard wa Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kurudisha pale kwa Abrahamu. Abrahamu anatokewa na Mungu, anaambiwa atoe nini? Isaac. Alimwambia bibi. Sasa Bwana asifiwe sana. Kama angeenda akamwambia angemweka uoga. Mbona leo miaka na miaka, miaka mingi namna tumetafuta mtoto, kwani roho yako iko ngumu namna gani? Hii ni bahati ya Mungu. Sasa utajuaje roho tena atakuja? Wale watu walikujaga wakakwambia utapokea mtoto, unajuaje tena watarudi? Bwana sasa, unajua angemweka uoga. Lakini Abraham alitii Mungu akaenda peke yake. Bwana sasa. Lakini akaenda akapata muujiza. Haleluya. Sasa utaka muujiza usiambiege watu. Haleluya. Hao watu wa biashara. Wao umeuza nini inaitwa nini? Watermelon. Kwa uza hata karibu kindo ndazi. Kwanza tangaza mtu, juzi nilipata zare. Niliuza magunia matatu. Huyo huyo unamwambia ndio kesho ataleta gunia 6. Yako italala hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe usimame na Mungu. Ukishasimama na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na ukikaa na Mungu hakuna siku utalala njaa.
Amen.
Haleluya. Hakuna siku utalala njaa, hata kama ulisahaulika utatafutwa.
Amen.
Haleluya. Hata kama ulifanya nini?
Ulisahaulika.
Watakutafuta.
Amen.
Bwana atubariki sana. Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni, jina lako Baba likainuliwe na likatukuke. Baba, umenena kuna vitu vinavyo masikio yako. Kila sauti zinazolia kinyume cha maisha yetu, Baba, ikavunjike, ikateketee katika jina la Yesu. Kuna wale wako wagonjwa manyumbani, kuna wale wamechanganyikiwa. Baba, ninaomba kwa ajili ya nyumba zao, ninaomba kwa ajili ya watoto wao, naomba kwa ajili ya kazi zao, naombea watoto wa shule, naombea walimu wao, naombea kamati zote za shule, naomba hata kwa ajili ya serikali yetu kila mahali. Bwana ukajidhihirishe kwa ajili ya watu wako. Tazama Bwana, kuna kiangazi katika kaunti nyingi. Bwana ukatusamee, ukatutakase, ili Baba ukasikie kilio chetu. Mungu wa rehema, watabiri wanasema kwamba ni change climate, lakini Baba kwa neno lako unasema watu wangu walioitanishwa na jina lako Bwana wakija na kutubu na kuungama dhambi zao na kuacha mambo yao mbaya, Baba utashuka na kuponya nchi. Ponya nchi yetu, ponya Baba, ukatuponye na magonjwa, ukatuponye na njaa, ukatuponye na ukame, ukatuponye na maradhi. Tazama Bwana, tulikuwa tunategemea mifugo na zimeisha. Mungu wa rehema, Bwana ukatusaidie, ukatusaidie kukuelewa, ukatusaidie kukujua, ili jina lako Bwana likahimidiwe na likatukuke. Katika jina la Yesu tunaomba.